Mtendaji, kwa nini hii ilisimama?
Mheshimiwa, hii misingi imesimama kwa muda, lakini tulikaa kama ODC tukamwagiza mwenyekiti wa kitongoji cha Ibisabageni kufuatia michango kwa wananchi ili kuweza kukamilisha hatua hii ya kuweka nondo na kuweka zege hapa kwenye msingi hapa na kukata partition ya ofisi moja. Wakati anaendelea mwenyekiti wa Ibisabageni wa kitongoji kuwapitia wananchi, ndio ikatokea akaingia kwenye shida kidogo, akawa amevuliwa madaraka yake. Kwa hiyo ofisi kama ya kwangu ili hatua ya kuzirudisha zile vitabu ambavyo vilikuwa vinatumika kwa ajili ya michango ya wananchi kule, ili tuje tumrudishie ambaye sasa ni katibu wa eneo husika.
Kimbia pale.
Changamoto ni kwamba hivi vitabu vimechelewa sana kurudi. Mpaka sasa hivi tuna vitabu vinane tu, bado viwili. Tunamfuatilia virudishe, tuvirudishe kwa wananchi ili michango
Nani? Fuatilia nani?
iweze kuendelea.
Mnamfuatilia nani arudishe?
Aliyekuwa katibu wa mwenyekiti wa kitongoji cha Ibisabageni
300.
78 356.
Sasa mnamfuatiliaje?
tumemwagiza kwa maana ya kwamba avilete vitabu. Yeye amesema
Mwagiza lini?
kama wiki mbili tatu zimepita nyuma, na yeye alikuwa anasema mabalozi hawapo.
Kwa hiyo huoni kwamba hawezi kuvileta.
Ameleta vitabu mpaka sasa hivi vitabu vinane, kwa hiyo bado viwili. Kwa hiyo namwambia changamoto ni fedha za kukamilisha hili zoezi la kuweka hii nondo.
Kwa hiyo hapa changamoto ni nini? Wananchi wamekataa kutoa hizo fedha.
Hawajakataa wananchi, vitabu virudi kwa sababu uongozi ulibadilishwa pale, aliyekuwepo ni mgeni, na tumeshapanga ratiba ya kwenda kuitisha kikao kwa wananchi kule kumtambulisha rasmi ambayo yupo kwa sasa, ili aweze kupita kwa wananchi kuchangisha hiyo mchango kwa ajili ya kukamilisha ujenzi.
Ila Ndio mwisho.
Kitongoji cha Ibisabageni tulipofanya chaguzi hizo za nyuma tulimpata mwenyekiti wa kitongoji, lakini nadhani alifanya kazi ndani ya miezi tu fulani akaugua mwenyekiti. Katibu wake aliyemchagua ndio akawa anafanya kazi za shughuli za maendeleo. Sasa tulipofika hapa kama kitongoji hiki kijenge misingi mitatu, ndio akaanza kuwa
Mr. Lebe,
hapana, ni katibu wa mwenyekiti.
habari ya mchana huu.
Okay.
Unaongea na katibu wa wazazi wa wilaya. Unaongea na katibu wa wazazi wa wilaya Chama cha Mapinduzi. Unaongea na katibu wa wazazi wa wilaya Chama cha Mapinduzi. Niko shule ya msingi Bukara ulipojenga vyoo matundu mangapi? Matundu 12. Kwa makubaliano kwamba ukimaliza vyoo matundu 12 utakamilisha, utajenga msingi wa vyumba viwili. Ndio yalikuwa makubaliano. Niko Bukara shule ya msingi na ziara ya ukaguzi wa miradi. Ndio yalikuwa makubaliano.
Niwasaidie kujenga angalau misingi miwili. Mimi ilikuwa ni gharama za ufundi tu, ila vifaa vyote vya kwao.
Sasa kilichokosa hapa ni nini? Mbona mawe yapo? Mbona mawe yapo?
Tulifanya kipindi kile mwalimu akiwepo, lile zoezi tulilifanya tukalimaliza.
Nachosema
Sasa sijajua kama kuna changamoto zingine huko zimeibuka, lakini tulifanya makubaliano, baada ya hapo kazi ilikamilika.
ulijenga hiyo misingi miwili, ulijenga?
Niliwapa fundi alitengeneza.
Ulijengea nini hiyo misingi? Tulichokuwa hayo huyu hapa.
Mwenyekiti. Ehe. Mimi niko hapa Bukara shule ya msingi, tuna katibu wa wazazi anakagua misingi yetu hapa.
Na mambo mengine sasa. Ndio.
Eti Lede aliwaingiza mjini?
Lede alizungumza na mwalimu wa nani, mwalimu wa shule ya msingi ya hapa Bukala. Sasa sisi kwenye ODC makubaliano ya Lede na mwalimu hatunayo sisi. Sisi maelekezo yetu tulielekeza kwenye ODC mwalimu atumie capitation kujenga ile misingi miwili pale. Lakini baadaye ndio alikuja kutoa taarifa yeye mwalimu kuwa alimpa hiyo kazi Lede baada ya kujenga vile vyoo kile choo kule cha matundu 12, akampa kazi tena ya kujenga nani msingi hapa wa vyumba viwili. Lakini msingi hiyo baada ya kutumia simenti walijengea molam na ikagundulika, tukaagiza ibomolewe na mpaka leo imesimama hivyo. Halafu yule mwalimu bahati mbaya sana mkurugenzi akamhamisha hapa, kampeleka Kishinda. Kufika Kishinda tena nasikia yuko sijui yuko wapi Busisi, anaitwa Raymond.
Ungeingia ndani.
Ndio hali hiyo. Ndio huyo hapa katibu sasa.
Okay, sasa nani mtendaji?
Na mheshimiwa.
Katibu, nilikuwa bado nazungumza kuhusu hii misingi. Yule mwenyekiti wa kitongoji alipougua akawa anasimamia sasa katibu wake shughuli za maendeleo ndani ya kitongoji kile. Tulipofika hatua sasa ya kugawana haya majukumu ya kujenga misingi, yeye tukawapa wao huku misingi mitatu, na ndio hii Bukala nao wakapewa misingi mitano, na kama vile tulivyosema shule misingi miwili, lakini Bukala wamemaliza. Huyu kadri tunavyomuita kwenye vikao anasema naendelea. Tumejaribu sana kuvutana naye mpaka mwisho amepata skendo nyingine tena ambayo mpaka chama kilifika sasa kikasema wewe kaa pembeni. Akaulizwa yule mwenyekiti anayeumwa, unamtaka nani sasa awe katibu wako? Kwa sababu sheria unazielewa za uchaguzi. Mwenyekiti kama anaumwa ziko taratibu za kumtoa. Basi akamchagua kijana mmoja ambaye tumepanga sisi wiki ijayo tunakwenda kufanya mkutano wa hadhara kumtambulisha sasa kwa wananchi, kwa sababu halmashauri kuu ya chama tawi ndio ilitoka na jina la huyo mtu ambaye amependekezwa na nani? Na mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo tuna shida kwa wenye viti wa vitongoji, tunapata shida sana. Hata shule ya Ibisabageni pale ukienda, kuna wenye viti tuliwapa majukumu, lakini hakuna kitu walichokifanya. Tuna shida kubwa, unaona. Hata chama wanalifahamu hili kwa wenye viti wetu wa vitongoji. Kwa hiyo huyu baada ya kusimamishwa, niendelee sasa. Si tulimuita ofisini tukamwambia lete vitabu vyote hapa vikaguliwe, tuone una hela ngapi mkononi ili zije zifanye kazi hapa. Vitabu imekuwa shida. Mimi nikamwambia mtendaji, sasa kama inakuwa hivyo, si utumie sheria sasa na mamlaka uliyopewa. Jana ndio alileta vitabu viwili, bado vitabu vingapi? Unaona?
Tufanye kitu kimoja. Mtendaji, nenda kamkamate mwenyekiti. Unaona? Nenda katoe taarifa katibu.
Kwa katibu.
Katoe taarifa polisi, kamfungulie kesi polisi, hakamatwe, aende pale akafanye nini? Tutamwachia pindi atakapotuambia hela za wananchi ziko wapi. Unanisikia mtendaji?
Sikia mheshimiwa.
Kwenye yani
Kile kitabu tulikuwa tunapiga hesabu.
ikaja shilingi ngapi?
Juma ilikuja 28,000 ambayo tumepigia hesabu.
Amekupa?
Vipo shilingi 14,500.
Sasa unasubiri nini wewe?
Ambayo zimeletwa hela. Ndio akaniambia bana nafuatilia hivi vitabu, nikamwambia
Unasubiri nini? Hivyo mkurugenzi ameleta umsaidie.
anakuja kumsaidia mambo kama haya.
Unamsaidiaje sasa? Fedha ya wananchi inaliwa, unamsaidiaje mkurugenzi?
Ndio maana
Unasaidiaje chama? Unamsaidiaje diwani? Unamsaidiaje mbunge? Unamsaidiaje rais? Fedha ya wananchi wanaichanga inaliwa.
Mheshimiwa Katibu,
Unazidi kubembeleza mtu anakuletea 14,000 au mlikula wote? Labda unaogopa atakusema.
hapana.
Tunapataje fedha ya wananchi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichukua hili nilifanyie kazi.
Mimi sio mwenyekiti.
Katibu, samani. Nilifanyie kazi Utapata majibu leo hii nitapata.
Saa ngapi? Saa ngapi?
Kufikia jioni nitakuwa nimeshakupa jioni.
Hujanijibu, saa ngapi
Saa 10.
atakuwa ndani huyu mtu
Nimeshamkamata.
mtendaji?
Ndio mheshimiwa.
Unajua hiki ni kipindi cha utekelezaji.
Mheshimiwa najua kabisa.
Wakati wa siasa tutakuja kupiga siasa. Sasa hivi tuko kazini. Vitabu vipatikane leo na fedha ipatikane leo. Hujachukua hayo majukumu, katulipe wewe. Mheshimiwa Diwani, nimeeleweka? Ni mtendaji wako huyu.
Umeelewa? Ni utekelezaji.
Ameshindwa kuwajibika, tutawajibika na wewe. Wewe ndo halali yetu. Sasa wewe halali yako ni huyu hapa. Leo tunahitaji fedha ya wananchi na vitabu vyake leo hii.
Halo.
Lakini ndugu katibu,
Na yeye anajua mtendaji, kwa sababu mimi nimeshasema kama mara mbili mara tatu, kamata huyu.
hili swala limekuwa ni la muda mrefu sana, yaani ni shida, ndio maana tumeamua kukuleta hapa kwa sababu sasa angalau tupate ushirikiano.
Ndio. Si ndio maana tumekuja kulimaliza. Tumekuja kulimaliza hili. Na mtendaji nataka kuona wiki hiyo misingi imekamilika.
Sawa sawa mheshimiwa.
Hatuwezi kuwa tunaharibu nguvu za wananchi hivi. Watu wamejitahidi kwa nguvu zao, wamefikia hapa. Nyinyi kumalizia mnakuwa changamoto. Mzee Levi, tunaomba wanapomaliza hii misingi wakuletee barua utupe tofali mzee.
Wanafunzi, tuna viongozi kutoka wilayani, tuna katibu wa wazazi kaja kututembelea kuona mazingira yetu na kuweza kutusaidia kusudi tu tuweze kusoma vizuri. Sasa naomba nichukue fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wa wazazi ili amkaribishe.
Unao walimu wangapi?
Nina walimu 42.
42. So wanajitosheleza?
Ndio mkuu.
Aha. Wewe darasa la umewekaje utaratibu wa chakula hapa cha mchana?
Mkuu, hapa tulifanya kikao na wazazi kwa sababu tuna double shift kwa sababu ya uhaba wa madarasa. Wazazi wakasema wale watoto wanaokuja asubuhi wadogo na wale wanaoshinda hapa la saba na la nne, kwa sababu wenyewe wanatoka mpaka saa 9:30. Wakasema basi tuwatafutie uji uliochanganywa na mchele bokoboko. Kwa hao huwa wanapata uji.
Hilo darasa liko wapi?
Darasa la saba utaliona mkuliko kule mbele.
La saba liko wapi? Hebu twende la saba. Mmekunywa uji? Mmekunywa uji? Kweli? Vikombe viko wapi vya uji? Umeshavitunza? Mnakaa chini.
Mkuu, kwa
Mheshimiwa mbunge anawaletea dawati sawa? Zote zinazopungua hapa analeta.
pigeni makofi.
Mheshimiwa mbunge ana mpango wa kutengeneza dawati zaidi za dawati 2000 za jimbo lake. Kwa hiyo hivi karibuni nafikiri mwezi huu au ujao tutapata madawati. Tutapata madawati. Hii hadha iko maeneo mengi sana. Sio Bukara tu. Nimetembea maeneo na kujiridhisha hali ni ngumu sana. Lakini sasa hivi pia naona halmashauri imeanza mpango wa kuendelea kukarabati shule za msingi hizi ambazo zinakuwa nimeona pale nani Kanyerera wamepata milioni 90 pale.
Hata sisi tumeambiwa tutume taarifa, nimetuma mkuu na picha.
Sawa. Sawa, mtapata hela kwa ajili ya ukarabati. Nimeona pale Sengerema shule ya msingi ametusaidia mfadhili yule. Amekarabati yule. Kwa majengo yatakarabatiwa tuwe. Ufaulu wako ukoje?
Mwenyekiti, pamoja na changamoto tulizonazo, lakini ufaulu sio mbaya. Kwa mfano kwa darasa la saba tumefanikiwa kupeleka watoto 161 kati ya watoto 164.
Ndio.
Kwa darasa la nne tumefanikiwa kupeleka watoto 158 kati ya watoto 160, na watoto wawili tu ambao walidrop.
Sawa. Okay, twende.
Kuna hao watoto tunasema uwezo wao bado uko wa chini, lakini kuna darasa la pili uwezo uko wa juu na wameanza kujifunza kwa kuandikia biki.
Kwa hiyo tukaona ili tuwasaidie watoto watoke wote waingie la tatu wakiwa wanajua kusoma vizuri kabisa, tuwatenge kwa ajili ya kuwafundisha. Kwa hiyo hawa ni wachache ambao uwezo wao wanajifunza taratibu, na darasa la pili linalofuata wale wana uwezo mzuri. Kwa hiyo ukiona hapa tumewatenga kwa ajili ya kuwapa msaada.
Sasa nikushauri kama utapata hela za ukarabati,
Ndio mkuu.
bana ubanavyo unyanyue hili jengo fupi mno.
Ni kweli mkuu.
Kwa sababu si wanakarabati mpaka mabati na mabati si wanaweka mapya nimeona.
Ndio.
Unyanyue jengo sawa. Si ndio tunasema tupate za ukarabati. Pia ukarabati shule inakuwa mpya ile.
Kule kuna darasa la 7A na penyewe tumewatenga kwa sababu ya uwezo au wanaojifunza taratibu tuweze kuwasaidia kulingana na uwezo wao.
Lakini sasa nikwambie mkuu wa shule, uji hauwezi kutosheleza watoto. Uji hawezi kutosheleza watoto. Hao watoto ukiweka mpango vizuri wa darasa la 4 na la 7 ukawapiga kipindi mpaka saa 11 hali itakaa vizuri. Wakati huo saa 6, saa 4 ukawapiga uji ule, halafu saa 8 ukawapiga chakula, ukawapa kipindi mpaka saa 11. Sasa waite wazazi mkubaliane hilo. Uji hawezi kutosheleza watoto. Walau darasa waite wale wa darasa la 7, ile madarasa ya mitihani yale. Kaa nao mkubaliane. Sawa? Ili watoto wanywe uji alafu wale chakula waendelee kukaa shuleni. Sasa tunapowaruhusu watoto saa 8 kula hawaendi kusoma. Ni majaruba tunawakuta mitaani wanatembeza karanga, wanatembeza mayai, yani vitu vya ajabu, wanatembeza mandazi, ukiwaruhusu tu. Lakini tukifanya utaratibu wa kukaa nao mpaka saa 11, wakatoka wamekula kipindi hadi saa 11, akifika ndani anakuwa amekula kipindi vizuri, hawezi kumuona mtaani ana. Sasa ngoja nimwambie madhara ya watoto kukaa mitaani. Watagongwa, lakini wanajifunza tabia za ovyo kwa sababu wako mitaani wanauza, wako mitaani wanauza bidhaa. Kwa hiyo waiteni wale wazazi wa darasa la 4 na la 7, kaa nao, kubaliane watoto kula chakula sio uji. Alafu ongeza muda wa kuwapa masomo. Ingawa sio utaratibu wetu, lakini tunachokitafuta sisi ni kufanikiwa kwenye elimu.